Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Januari Makamba amesema ekari 2500 za misitu zinateketezwa kila siku na asilimia 61 ya eneo la nchi linatishiwa kuwa jangwa kutokana na utekelezwaji huo, hali ambayo inaathiri vyanzo vya maji, shughuli za kilimo na malisho ya wanyama. Waziri Makamba amezitaja sababu zinazochangia ukatwaji wa miti kuwa ni nishati ya kupikia, yaani uchomaji wa mkaa na ukataji wa miti. Beatrice Eric anayo taarifa zaidi.
Waziri Makamba amezitaja sababu zinazochangia ukataji wa miti kuwa ni nishati ya kupikia, yaani uchomaji wa mkaa na ukataji wa miti. Licha ya serikali kusambaza umeme kwa kasi, bado umeme haujawa na hauwezi kuwa suluhisho la nishati ya kupikia, huku gesi nayo ikishindwa kutatua changamoto hiyo na kufanya idadi ya watumiaji wa nishati ya kuni na mkaa kufikia asilimia 90. Hivyo katika maadhimisho hayo mada mbalimbali zitajadiliwa ikiwemo gharama za uharibifu wa mazingira kwa uchumi wa nchi,
ambapo tutajadili tunatokaje hapa katika matumizi ya mkaa nchini. Jopo la pili litazungumza kuhusu athari za kiuchumi za uharibifu wa mazingira kwa sekta nne. Bahati mbaya sana watu wengi hawajali au hawajui au hawafikirii pale tunapoharibu mazingira yana uhusiano wa moja kwa moja na uchumi wetu.
Amesema hayo alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani ambayo yanatarajiwa kufanyika kitaifa Butiama mkoani Mara kuanzia Juni mosi hadi 4 mwaka huu, lengo likiwa ni kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere ambaye alitoa mchango mkubwa katika uhifadhi wa mazingira mpaka kulifikisha taifa hapa lilipo kwa kuhifadhi karibu asilimia 40 ya eneo lote la taifa.
Kwa hiyo changamoto ya uharibifu wa mazingira nchini ni kubwa mno, na moja ya vitu tutakavyofanya Butiama ni kuweka gharama ya huo uharibifu kwenye pato la taifa. Si ajabu tungekuwa tunaendelea kwa kasi zaidi, maana uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 7. Inawezekana tungekuwa tunaenda 9 mpaka 10 kama kungekuwa hakuna uharibifu wa mazingira. Yote tutajua Butiama.
Kwa mujibu wa Waziri Makamba, serikali imetoa siku 3 kwa Watanzania wote kutembelea mbuga za wanyama zote zilizopo hapa nchini bure, ikiwa ni njia mojawapo ya kutimiza kwa vitendo kauli mbiu ya mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.